Salama. Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu.
Kwa niaba ya VETA ninaomba nitoe pole nyingi sana kwa familia. Natambua kaka na wadogo zake wa marehemu toka ajali ilipotokea. Wengine hamuishi hapa Dodoma, mlitoka Dar es Salaam. Haukuwa wakati rahisi, lakini na sisi kwetu haukuwa wakati rahisi, lakini uwepo wenu na sisi kwa pamoja, pamoja na Mungu kutufariji, basi tumekuwa na nguvu mpaka leo. Sio kitu rahisi, lakini najua kwamba bado safari inaendelea mpaka safari ya kumpumzisha sio kitu rahisi. Sisi kama VETA au wanadamu tunaweza tukasema maneno mengi, lakini mwisho wa siku anayeweza kutoa faraja na nguvu ya mtu ni Mungu pekee. Kwa hiyo tunawaombea Mungu aendelee kwa pamoja nanyi, na pia Mungu atakuwa pamoja nanyi. Nafikiri mtakaposafiri kwenda kule Dar es Salaam tutakuwa pamoja, lakini tunachojua Mungu ndio nguvu ya kila mwanadamu. Pia naomba niseme machache kuhusu ndugu yangu Architect Dennis. Ni kitu ambacho sio rahisi kusema kwangu mimi kama mkurugenzi mkuu na familia ya VETA, kwa sababu mimi nafikiri na miezi kama mitatu minne toka nije hapa VETA. Lakini kwa kipindi cha miezi hii mitatu naweza nikasema nimepoteza mtu ambaye alikuwa ni asset. Tulikuwa tunaongea na watu kadhaa hapa wenzangu kwamba tulikuwa tunamuita library. Kuna vitu ambavyo ameondoka, nina uhakika tutapata shida kuvipata, lakini kwa sababu ni wakati wa Bwana, tunachojua Mungu hawahi wala hakosei. Lakini tena Architect Massoi ni mtu ambaye ni wa pekee. Hakuwa na jambo lolote na mtu. Alikuwa ni rafiki wa kila mtu, na wengi mnajua. Hakuwa na maneno mengi. Alikuwa akipata shida atakuja kutueleza, mtakaa, mtasoma. Na mchana wa leo nilipomwambia katibu mkuu wizarani kwetu, alisikitika kwa sababu ni wiki iliyopita tu alikuwa na kazi pale wizarani na ndugu yangu injinia na katibu mkuu Profesa Nombo walikuwa pamoja. Nilipomwambia alishangaa. Lakini sio rahisi, lakini tunajua Mungu yupo atakayetutia nguvu. Katika yote, familia, sisi kama VETA tutakuwa pamoja kama tulivyokuwa pamoja toka jambo lilipotokea. Tutakuwa pamoja kwenye msafara, tutakuwa pamoja mpaka tutakapompumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Hiyo haitakuwa mwisho wa kuwa pamoja na ninyi. Jambo lolote baada ya hapo, sisi tupo, njooni, tutakaa pamoja. Nyinyi ni familia, na sio kwa sababu Massoi amefariki basi na sisi tumeacha. Hapana, njooni tu, tutakaa, tutawasikiliza kwa sababu ni familia. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki, na zaidi ya yote mtegemee tu Mungu katika jambo hili.
Kuna kuzaliwa na kufa, pia kupata na kukosa.
Maisha yetu ni mafupi, kufananishwa na kivuli. Maisha yetu ni mafupi, kufananishwa na maua, kuchipua hupendeza, leo yapo, kesho huyaoni. Kuchipua hupendeza, Maisha yetu ni mafupi, hufananishwa na kivuli. Maisha yetu ni mafupi, hufananishwa na maua, huchipua hupendeza. Leo yapo, kesho huyaoni. Huchipua hupendeza. Leo yapo, kesho huyaoni.
Kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Edward Kichere na wafanyakazi wote wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali Tanzania, tunapenda kutoa salamu za pole kwa familia ya Bwana Willy Massoi kwa kuondokewa na kijana wao mpendwa Dennis Willy Massoi. Tulipata taarifa kama wafanyakazi na kwa kweli tulisikitishwa na ajali hiyo, na tuendelea kumwombea Mungu ndugu yetu Dennis ili aweze kupata huduma nzuri. Lakini kama alivyoongea wachungaji, Mungu alimpenda zaidi, na tunaamini kwamba kwa kweli Mungu atamweka mahali pema peponi.
Tumepokea taarifa ya kifo cha mwenzetu kwa mshtuko mkubwa sana. Kwa kweli kuzungumzia ni ngumu, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi na tulikutana tukiwa wadogo wadogo kabisa, na hivi sasa tumekuwa katika mazungumzo yetu tunajipanga maisha baada ya kustaafu, lakini Mwenyezi Mungu imempendeza mwenzetu ametangulia. Kwa hiyo sisi tuliobaki tumekuwa na tafakari kubwa sana. Naomba kwa niaba ya wanajumuiya ya JKT Operation Kambarage nitoe pole kwa wanafamilia. Pole sana Wendy, poleni sana wanafamilia, tuko pamoja na nyinyi. Sisi ni wachache hapa, lakini wenzetu pia wameshaikimbilia familia hii huko Dar es Salaam. Tutakuwa wote mpaka tuhakikishe mwenzetu amelala salama kwenye safari yake.
Wizara ya Elimu, sisi watumishi wa Wizara ya Elimu pamoja na uongozi wote wa Wizara ya Elimu, kwa kweli tunasikitika kutokea kwa msiba huu, na tangu tuliposikia habari za ajali yake tumekuwa pamoja na VETA. Sisi tunafanya kazi na VETA kama taasisi mojawapo ya Wizara ya Elimu, na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na marehemu hasa kwenye mambo ya ujenzi wa hivi vyuo vya VETA kwa kweli, na kama alivyoongea mkurugenzi wiki iliyopita, tulikuwa naye karibu wiki nzima tukifanya naye kazi. Habari hizi zimetusikitisha sana kwa kweli. Tunatoa salamu za pole kwa ndugu wa marehemu, jumuiya ya VETA, ndugu na marafiki wote, na hata sisi wenyewe kwa kweli ni pole yetu wote sisi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.